Mechi imemalizika, Young African dhidi ya Namungo. Jana tulizungumza ukasema mechi hii inakuwaga ngumu sana, lakini leo umeibuka na ushindi wa goli 2-0. Ulikuwa ni mchezo namna gani kwanza?
Ulikuwa ni mchezo mzuri, mchezo wenye nguvu, wenye mbinu nyingi. Goalkeeper mimi kwangu Munishi Dida ni man of the match kwa sababu ameokoa michomo mingi kuanzia kipindi cha kwanza mpaka mpira unamalizika, alikuwa na yeye alikuwa kwenye matukio makubwa anaonekana. Kwa hiyo yani wameni disappoint Namungo. Nilitegemea watakuja kutupa game ngumu kama inavyokuaga, lakini leo tulikuwa tuna mechi nyepesi na Namungo, na isitokea Namungo amekuja ligi kuu Tanzania bara.
Kwa hiyo unasema wamekudisappoint vipi sasa? Kama mngedondosha point, mngekuwa na hali hii mlionayo hivi sasa?
Sikuwahi kujiandaa kupoteza pointi dhidi ya Namungo, ila najiandaaga na kuaga ni mechi ngumu, ni mechi ambayo inakuaga na ufundi mwingi, mbinu za walimu zinakuaga sana, mchezaji mmoja mmoja. Kwa mfano mchezaji wa Namungo Kichuya, ni mechi ambayo ukisikia Yanga na Namungo kama Kichuya yuko uwanjani unakuwa obvious ni mchezo mzuri. Kwa hiyo nilikuwa nimejiandaa kwa mchezo mzuri, lakini mwisho wa siku nilikuwa naamini kwamba tungepata tu matokeo. Hata kama ingekuwa ni own goal au ingekuwa vipi, tungepata hata matokeo kwa penalty. Kwa hiyo mwisho wa siku nilikosa mechi nzuri zaidi ya Yanga kwa kufanya total dominance football kwa Namungo. Mwisho wa siku inshallah tumeibuka kidedea, tumepata pointi 3.
Nani alaumiwe magoli mliofunga? Goli la kwanza la kona, lakini goli ambalo amefunga Stephane Aziz Ki.
Hakuna wa kulaumiwa zaidi tu wa kuwapongeza wafungaji. Kwa mfano goli la pili, hauwezi ukamlaumu au huwezi ukamlaumu sana goalkeeper, au huwezi sana ukasema kwamba Aziz Ki amefunga kwenye mazingira mepesi. Angalia tukio la dakika za nyongeza, goli analokosa Fiston Kalala Mayele. Ilikuwa ni great chance kuliko goli alilofunga Aziz Ki. Kwa hiyo kwenye mpira goli linapotokea ni lazima makosa yatokee, ila makosa yanatokeaje? That's a problem. Kwa goli la pili mimi sidhani kama kuna kumlaumu sana goalkeeper au kumsifia sana mfungaji wa goli.
Mechi kama ya tatu hivi au ya pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, Fiston Kalala Mayele hajatetema. Unadhani uone kama anaweka barehani mbio za kwenda kuchukua kiatu cha mfungaji bora?
Hapana, sidhani. Kila siku nakwambia Mayele anaweza akakwama mechi 3, 4 mpaka 5, lakini atapokuja kuamka kwenye mechi 3 anaweza akakupa goli 7. Kwa hiyo leo tu hakuwa na siku nzuri kazini na mechi iliyopita, na imani mechi zinazokuja kama mfano mechi inayokuja ya KMC, na imani atapata magoli na atapoanza tu kufunga Mayele anafungaga magoli mengi. Kwa hiyo bado na imani na Mayele kwenye mbio za kiatu.
Ulisema kwamba Simba wakishinda wanawania nafasi ya pili, lakini wanasema wakishinda wanapunguza alama kwenu. Haiwapi pressure?
Haijawahi kutupa pressure kwa sababu bado tunacheza naye na ana pointi zetu, bado hajacheza na Azam FC, ana pointi moja ya kugawana yeye na Azam FC. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi pressure kwenye ubingwa sioni kama ikiwepo, ila zaidi tu wanaendelea kufanya pressure pale kwenye nafasi ya pili, maana Azam wanakuja wao wenyewe wanakuja, kwa sababu Singida saizi anamwombea Simba afungwe na Azam, na maana Simba akifungwa na Azam, kwa sababu ndio mechi inayofuata ya kwenye ligi wakitoka kimataifa. Kwa hiyo Singida yeye anamwombea Simba apoteze kwa Azam. Simba akipoteza kwa Azam inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba nafasi ya pili bado inakuwa iko wazi. Kwa hiyo vita ya nafasi ya pili inaweza ikawa ni vita ndefu mpaka mechi za mwisho zile za kufunga msimu ndo mtu namba 2 akaamulika. Lakini kuhusu namba 1 unaongelea mechi 5 zinazokuja Yanga Afrika anakuwa bingwa.
Khalid Aucho amerejea kwenye eneo la kati. Umelionaje kwa siku ya leo?
Kwenye eneo la kati Aucho kila mtu anamjua akiwa na mpira mguuni anafanya nini. Sasa hizo wamempa option nyingine, wamemletea kiungo wa kumrahisishia kazi Mudathiri. Kila siku nawaambia watu Mudathiri ukiacha kiungo kuwa na ball position, Mudathiri ana ball territory. Akipata pasi anajua pasi saizi inatakiwa iende wapi. Ulikuwa unaona leo anavokata umeme pale katikati. Namungo pasi nyingi za Namungo zimeishia kwenye miguu ya Mudathiri haya. Kwa hiyo ni kiungo mzuri ambaye anamrahisishia kazi Aucho. Kama ulikuwa unafuatilia sana mechi ya leo, Aucho alikuwa anakuja kwenye eneo la mwisho, yani nyuma ya Mayele, ulikuwa unamuona Khalid Aucho. Ina maana Aucho majukumu yamepungua, yumo Bangala kiwanjani anakaba, yuko Mudathiri anakata umeme. Kwa hiyo ina maana saizi Aucho hata kwenye magoli tutakuwa tunamuona sana. Achana na zile tu kukata umeme, saizi Aucho hata kwenye magoli atakuwa anaonekana sana. Kwenye assist namba zake zitaongezeka kwa sababu Mwalimu Nabi anamtumia Mudathiri, anamtumia the same time Bangala. Kwa hiyo nategemea namba zitakuwa nyingi sana za magoli na assist kwa Khalid Aucho.
Kiwango cha Stephane Aziz Ki kwenye mchezo leo?
Aziz Ki ni mchezaji mzuri, ndio maana akifanya vibaya watu wanashangaa, lakini akifanya vizuri watu hawashangai. Ni tayari proven player, ashacheza ligi kuu ya Hispania. Hahitaji hata zaidi kumuelezea sana.
Mechi alizocheza ASEC hapa tunamuona, kwa hiyo hahitaji sana kumuelezea sijui ana footwork, sijui ana udambu udambu mwingi. Yaani ni mchezaji mzuri ambaye kiwanjani tu anajieleza ni type gani ya mchezaji.
Ukizungumza na mashabiki wa Simba wanasema kwamba Baleke anafunga alafu nyewe mnasema Musonda na mikimbio mizuri. Wanasema kuna tofauti kubwa sana iko hapo katikati.
Sasa Yanga ilipofikia saizi hatuwezi tukaangalia individual achievement au individual performance. Tunachoangalia saizi ni timu yetu inapata matokeo. That's why uoni mwana Yanga akilalamika sijui mbona Mayele afungi. Tunaangalia kwanza timu ipate pointi 3, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo Musonda tunaamini ni jambo tu la muda, itafika ata click, magoli yatakuwepo mguuni kwake na yani atampa pressure Mayele, lakini hatutegemei kwamba eti Musonda hata ligi ikiisha leo hajapata magoli tutakwazika. Sisi tutaumia endapo ligi inaisha, sisi tumekosa ubingwa, tumeshindwa kutetea ubingwa. Kwa hiyo Kennedy Musonda, zipo mechi nyingi sana, zipo mechi za FA, zipo mechi za ligi kuu zaidi ya 4, 5, 6, atapewa nafasi na atapata magoli.
Uliibuka mjadala kwamba beki wa kati ni mfupi, hawezi kuisaidia timu yake, lakini leo Dickson Job kafunga goli la kichwa. Ni namna gani umelitazama lile goli?
Ni goli ambalo muda linafungwa, mbwembwe alizokuwa anazifanya goalkeeper wa Namungo, sikutegemea atafungwa goli kama lile. Fanya mbwembwe mara kibao, Azizi anakuja anasubiri mpira mpaka anaudaka. Kuna mmoja amerudishiwa na beki wake anausindikiza mpaka langoni karibu kufika anaudaka, lakini mwisho wa siku Dickson Job ize karuka katikati ya mijitu mirefu na kafunga goli zuri. Bwana mdogo anatoka anakuja kushangilia kama unavyowajua Kibwana Dickson Job. Kibwana akatoka huko kasahau sasa, yani kashasahau, yani sijui alikuwa anaona kama ndo mpira unaisha, kaja akamkumbatia. Kwa nafurahi kumuona Dickson Job tokea amesajiliwa leo amefunga goli Yanga Afrika, tena goli la uongozi kiwanjani akiwa na kitambaa cha ukapteni. Ni jambo zuri kwa bwana mdogo kama yule, taifa tunamtegemea, Yanga Afrika bado tunamtegemea, kwa nampongeza.
Unadhani goli hili linatosha kufunga ule mjadala kwamba beki wa kati hatakiwi kuwa mfupi?
Yani Dickson Job alishafunga hilo tokea last season. Beki wa kati Dickson Job, unajua brother, anawini mipira kwenye katikati ya msitu wa mabeki warefu. Beki tunaamini siku zote beki una mbinu, timing ya beki kwenda kuokoa mipira. Vitu vyote hivyo anavyo Dickson Job. Kwa hiyo usiangalie kama ni ufupi. Manchester United wana beki wao yule Martinez ambaye ni world champion saizi. Angalia, ni kimo chake ni kifupi, anakabana na kina Haaland lakini anawaweka mfukoni. Kwa hiyo ni timing, basic za football, jinsi ya kukaba. Na timu kama Yanga saizi inacheza pasi nyingi. Beki kama Dickson Job hana kazi kubwa kiwanjani, ni mpaka tu zinapotokea pale labda counter attack za timu pinzani ndio unapokuja kumuona, na counter attack zikitokea ana timing nzuri. Kwa hiyo tunarudi pale pale, atakuwa ni beki mzuri. Saizi ameshaanza kuja kufunga, kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani yani anaona kimo chake ni kidogo, bado anasogelea lango la mpinzani. Kwa hiyo inaonyesha ana confidence na anajiamini kwa hali gani. Kwa hiyo mwisho wa siku nampa pongezi, ameweza kuandikisha bao lake, linaendelea kutupa sasa sisi matumaini zile mechi 6 zilizobakia kuelekea ubingwa. Tunavaa, tunapendeza, tunakuja viwanjani, sema jezi mzee hii. Jezi quality saizi mtaani haipo. Mdhamini hapa, msoma kwanza mdhamini au ndo English cheche.
Bwana haya.
Haya.
Lakini sasa imeleta matatizo hii.
Haijaleta matatizo brother, naomba nikwambie kitu kimoja. Watu wachambuzi sijui kina nani wote wanashindwa kuelewa jambo moja. All contracts are agreement, but not all agreements are contracts. Kwa nini? Ile barua public note na taarifa kwa umma ile ya SportPesa ya Kiingereza na Kiswahili imejieleza wazi kwamba SportPesa ndo alituma ombi kwa Yanga la kuvaa Visit Tanzania. Ina maana lilikuwa sio takwa la kimkataba. Rahisi kiasi hicho tu kwamba makubaliano yote ni mikataba. Hakuna, ila mikataba yote ni baada ya makubaliano, lakini sio kila makubaliano ni mkataba. Ndio maana SportPesa alikuwa na option ya kuchagua, ila haikuwa ni lazima. Na nimekuja kushangazwa zaidi taasisi kubwa kama ile pale ya Ubashiri Tanzania ambao Watanzania karibu wote wanaitumia, imekuja imetoa ile public note. Nikajiuliza kwamba kama wao wameshindwa kuelewa, kwa sababu kwa Kiingereza tunasemaje? The late replies of SportPesa with the requirement of using Visit Tanzania to Young Africans jazz. It means what? It means they agree and they are aware and they understand what Young Africans do.
Tukibakia hapo hapo kwenye hiyo statement ambayo umeisema, unadhani kwenye swala lote lile la kimkataba au jambo lote lile, endapo mtu wako wa upande wa pili ambaye unafanya naye labda mazungumzo akichelewa kujibu, ni right kwamba amekupa go ahead kuendelea na hicho kitu?
Haezi akanipa go ahead
Yaani kunyamaza kwake au kuchelewa kwake kujibu ni kama go ahead kwako kwa unavyoitafsiri.
mimi natafsiri tu ni mtu ambaye afahamu masuala ya kimikataba, hivyo namwacha aendelee. That's why unaona saizi SportPesa hakuna vuguvugu, kwa sababu brother MK ajiulize, SportPesa si waliwaalika Yanga kwenye uzinduzi wa hizo jezi zao za Visit Tanzania? Yanga wangeenda, jezi zingezinduliwa.
Mwisho wa siku GSM angekuja angeandika taarifa kwa umma, nani kawapa mamlaka kutengeneza hizo jezi zenye Visit Tanzania? Kwa sababu GSM ndo ameingia na Yanga mkataba wa kutengeneza jezi. Sasa nashindwa kuelewa wao wametengeneza jezi zenye Visit Tanzania bila kumshirikisha GSM. Kwa hiyo GSM mwisho wa siku angesikitishwa. Kwa hiyo unakuja kuangalia Yanga wamesikitishwa, SportPesa wamesikitishwa. Mwisho wa siku na sisi wadau wa Yanga na SportPesa tunasikitishwa. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikaja nikaona hawa watu, kwa sababu there is no any breach of contract. There is great room to negotiate. Kwa hiyo wangekuja pale wangekaa mezani, Yanga kwa nini mmefanya hivi? Yanga wangewaambia 1 2 3, then ndo wangekuja wajua na uhabarisha vipi umma.
Lakini SportPesa wanacho complain ni kwamba hawawezi kuja kufanya negotiation na nyinyi tayari mkiwa mmeshazindua jezi tayari, yani mmeshaziweka mtaani na mmeshaziuza.
Kwa sababu tujakosea, na ndio maana wao walituma ombi, haikuwa lazima, ina maana haikuwa kwenye mkataba. Kwa hiyo mwisho wa siku ni jambo ambalo tu nimekuja kugundua kwenye taasisi yoyote kuna superior na subordinate, kwa sababu kwenye hafla ya uzinduzi wa jezi ya Yanga walikuwepo baadhi ya officials wa SportPesa. Kwa hiyo nikaja nikagundua ile issue ya mpaka taarifa inatoka kwa umma ni issue ambayo ni superior mmoja kwenye kampuni ambayo yuko interest zake ziko tofauti, labda haziko Young Africans, labda ziko upande mwingine. Kaamua tu kwa sababu ana mamlaka kwenye taasisi aandike tu taarifa kwa umma hivyo tu kuichafua Young Africans, lakini mwisho wa siku wanatakiwa walipe for this damage, kwa sababu inaonyesha ni frustrating contract. Kwa hiyo mwisho wa siku acha lipite, jezi zitavaliwa kama taarifa kwa umma ya Yanga inavyosema. Mechi ya TP Mazembe mzee, utanikuta hapa nimevaa inshallah. Mechi ya Tunisia ndo jezi hapa ni away kit. Utaona wachezaji wetu wamevaa na mdhamini wetu mpya, mdhamini mkubwa kwenye timu kubwa mzee.
Bana, shukrani sana.
Poa poa mzee.